Tunu, wewe bado ni mtoto mdogo na ubaba wa shingo hujakutoka.
Usanii na sanaa,
Kama kawaida.
Kwa hivyo tutalipa sisi na
Acha vishindo Sudi, usiegeze kwenye inta, utavuna ila.
nyenzo ya kiuchumi ambayo wengi wa vijana wamezamia ili kujikuza.
Nilianza sikuwa najua kama niko na hiyo talent, like nilianza nikiwa na woga woga, like after kuza sasa nimejua niko na hiyo talent, so I can go far with it.
Watakuza tu talanta pamoja na uchumi wao katika mwondoko ambao unawataka kujitolea kikamilifu iwapo watataka kushuhudia maendeleo ya kibinafsi na jamii kwa jumla.
Confidence yangu kwanza mimi mwenyewe, there was a time hata singesimama mbele ya watu. So imekuza ile confidence yangu mimi mwenyewe. That is why sometimes najipataga hata tuna perform kwa audience ya more than 2000 audience, but I have the courage to kusimama hapo mbele and address the people bila woga.
Wala hawafanyi hivyo tu kujidhihirisha, ni kazi wapate cha kutia mdomoni.
So many talents, untapped potential talents which are outside there, but hazijaweza kunurturiwa na pia hazijaweza kuwa tapped. So what I think the main thing I think should be done, people should try to invest in theater because it's a business and it promotes the talent na itatupeleka mbali sana.
Wengi wao aidha wanataja kutotambuliwa katika mojawapo ya vikwazo vikuu kwa ndoto zao kujibu.
Mara nyingi tunakumbwa na uhaba wa pengine mahali pa kufanyia mazoezi. Kama sasa hivi sasa tuko hapa Machakos People's Park, tumepata hall hapa juzi juzi, imetusaidia sana, lakini hapo mbeleni tulikuwa tunasumbuka sana mahali pa kufanyia mazoezi.
Na sasa kuona theater kitu inapaswa kuwa ina generate income kwa youth, wale wana act, ina change to be a church, it affect me so much.
People should take theater seriously. Even sponsors should invest in theater because that is one thing we are lacking.
Nyingi za serikali haswa za kaunti zimedhihirisha mikakati iliyowekwa kukuza talanta kwa vijana kwa minajili ya kuwafanya kufaa katika siku za halafu.